Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoa wa Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa matukio hayo huku akielezea mali zilizoharibiwa.
Mtu mmoja anaitwa Lucas Michael au anaitwa Masai ya miaka 66. Huyu ni mgombea ubunge jimbo la Chato kwa tiketi ya CHADEMA. Akiwa nyumbani kwake usiku alivamia na kundi la watu ambao kati ya 7 mpaka 10 wakabomoa geti la nyumba yake. Nyumba imejengwa kwenye ukuta wa matofali, wakabomoa, lakini hakuingia ndani. Lakini pale nje ana bajaji mbili, kwa wakachoma moto bajaji. Majira ya saa 8 na dakika 20 katika kijiji cha Mkuyuni, kata hii ya Chato, tarafa ya Buzirayombo. Mtu mmoja anaitwa Nicholas Hamisi au Nyanda, miaka 45, na akiwa nyumbani kwake alivamiwa na kundi la watu na kubomolewa geti la nyumba, geti lake kwa nje lenye thamani ya shilingi 150,000 na kupondwa kwa mawe vioo vya madirisha yake, madirisha 11 yenye thamani ya shilingi 750,000. Lakini majira ya saa 8 na dakika 50 katika kijiji cha Mganza, mbele kabisa kwa njia kuelekea Muleba, tarafa ya Nyamirembe, hapo kuna mtu anaitwa Maduka Marco Manjirizi miaka 58. Huyu ni mgombea diwani kata ya Mganza kwa tiketi ya CHADEMA. Alivamia nayo usiku wake na kundi la watu hilo hilo kati ya watu 7 mpaka 10 na kuvunja mlango wa mbele wa nyumba yake na kubomoa madirisha mawili.
Aidha, Kamanda Mwaibambe ametolea ufafanuzi juu ya tukio la jeshi la polisi kupiga mabomu msafara wa mgombea urais kupitia tiketi ya CHADEMA Mheshimiwa Tundu Lissu wakati akiwa wilayani Chato.
Sasa jeshi la polisi sisi ni lazima kweli tulitumia bomu la machozi moja kutawanya watu walikuwa wanaenda karibu na Tundu Lissu ili apate abaki na usalama wake, na alishukuru. Sasa kama kwenye mtandao tena anashangaa, anasema alishukuru kwa hilo. Alijua kabisa kwamba huu mwenendo wa watu wanaomfuata wala sio sahihi kwake na ni giza. Na sisi tulimshauri kwamba hii giza hii utamlaumu polisi kwa lipi?
Kwa upande mwingine, kamanda huyo amewasisitiza wagombea wa nafasi mbalimbali za uongozi kuzingatia muda wa kufanya kampeni ili kuepusha vurugu zinazotokea baada ya muda uliowekwa na tume kuisha. Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.